Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda niwafundishe wanawake limbwata, jinsi ya kumfanya mwanaume akupende sana. Wanaume sisi ni watu ambao huwa tunavuruga sana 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 sana. Unaweza ukawa na mke mzuri, ana kila sifa na kila kitu, lakini unajikuta tu niko na kamsichana kingine, niko na kimada fulani, niko hivi. Hivi ndivyo wanaume wengi tuko hivyo. Sasa mwanamke, ukitaka mwanaume wako mwenye tabia hii akupende sana, akuheshimu sana, kitu cha kufanya ukishagundua kwa huyu jamaa yuko na msichana fulani, inawezekana pengine umemkuta kabisa tit for tat, au inawezekana umekuta message, au umepata viashiria fulani ambavyo straight vinaonyesha kuwa jamaa yako yuko na mtu mwingine. Kitu cha kufanya, usimgombeze wala usiende kupambana na yule mtu kule, lakini yeye awe anajua kuwa wewe umefahamu. Kwa mfano, labda umeona message kwenye simu. Sawa? Simu imeingiza message, alafu ule ujumbe uonyeshe tu kuwa umeufungua. Yeye anaona da, ujumbe katuma Mwajuma Ndala Ndefu. Lakini wewe umeshaona Mwajuma Ndala Ndefu kasema nini kwa mume wako, lakini don't ask anything. Fanya kama hukuona. Hicho kitu mwanaume wako atakuwa anatembea nacho. Utaona taratibu anaanza kupunguza mapenzi kwa Mwajuma Ndala Ndefu na anaanza kukupenda wewe na kukuheshimu wewe. Ukimjibisha, ukianza kumuuliza, ehe, huyu nani, mnachati nini, hapo ni kama unampa credit. Atafanya tena kwa huyu, akiona huyu umemgundua ataenda kwa yule, akiona yule umemgundua ataenda kwa yule. Lakini ukinyamaza kimya, mwenyewe utaona anaanza kujirudi, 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 baadaye anatulia. Hata akikosea mwanaume, usije ukashauti, ukataka mpambane, umuonyeshane umwamba, pale unakuwa unakosea sana. Na hicho kitafanya badala ya kumpata utampoteza. Ila akikosea usiongee kitu chochote. Kama una hasira kwa wakati huo, usijibishane, mimi najua wewe ndio tabia zako wewe. Don't do this. Mwache tu. Yeye kama binadamu lazima anajua kosa lake. Yeye kama binadamu lazima anajutia kosa lake. Ukimnyamazia kwenye jambo alilotenda akiwa kazini, ile image ya kosa alilotenda hurejea na anajutia ndani yake. Unaelewa? Anaanza kujuta ndani yake. Taratibu utaona anaanza kuacha hiyo tabia. Pengine alikwambia mke wangu mimi sinywi pombe, alafu siku umemkuta red handed anakunywa pombe. Usianze kushauti, wewe si uliniambia unakunywa pombe, wewe hivyo maneno kibao. Don't. Unamsalimia tu alafu mwache. Hicho kitu huwa kinatuumiza sana wanaume, sana kuliko ambavyo mmewahi kufikiria. Utaona taratibu mume anaacha hiyo tabia. Kama ni pombe, unaona kuona anaanza kuacha mwenyewe. Na kuna wengine wale unakuta anakunywa pombe akifika nyumbani, anavyokaribia kwenda nyumbani anakula bablishi, anakula nini ili kuficha ile. Lakini utakapogundua usishauti. Unaweza kaanza kumuuliza, wewe umeanza kunywa pombe? Ah, mke wangu mimi sijanywa nini nini. Basi wewe mwache tu hivyo. Mwambie tu nimegundua. Lakini usionyeshe kuwa umekasirika, hata kama kweli umekasirika. Yaani hicho kitu huwa kinaumiza sana. Kwa hiyo ikiwa unataka kweli kumpata mume wako, unataka kumbadilisha kutoka kwenye hizo tabia mbaya aje kwenye tabia nzuri, usipambane naye. Usipambane naye. Lakini ukishagundua wewe mwache.
Taratibu yeye mwenyewe nafsi itamsuta, atabadilika. Na wengi waliobadilika kutoka kwenye njia mbaya kuja kwenye njia nzuri hawakubadilishwa kwa kusemwa sana, hawakubadilishwa kwa kugombezwa sana, ila walibadilishwa kwa watu ambao wamenyamaza kimya. Kwa hiyo mume wako anapokosea, mpenzi wako anapokukosea, na lile jambo unaona liko wazi, yani wewe umejua kabisa, naye anajua kuwa umejua, don't shout. Utakuwa umemchapa kiboko ambacho automatic ata change. Ndio unasikia mtu anakuambia, mke wangu namuogopa bwana. Sio anamuogopa kwa sababu mke ana mibavu sana, ila kwa sababu ana hekima, anajua how to handle things. So wanawake, msihangaike kutafuta madawa, kutoroga. Tutendeeni hivyo tu na mtaona tumetulia kama maji ya mtungi. Lakini mkihangaika kutafuta madawa, nikigundua na kuacha. Nikigundua unatafutia madawa na kuacha. Ukianza kupambana pambana na mimi, nikigundua utaona nyumba inawaka moto. Lakini ukitumia hiyo hekima ambayo nimekupa leo, utaona amani inazidi kustahimili hapo nyumbani, mambo yanazidi kuwa mazuri hapo nyumbani, na mume anazidi kukuheshimu kila siku. Kwa hiyo wanawake, tumieni hii hekima. Naamini kabisa mtaweza kujenga ndoa zenu, mtafanya mahusiano yawe na amani, yawe na furaha, lakini kitu kizuri zaidi, mtaweza kumfanya mwanaume huyu akupende na kuheshimu sana. Sisi tukikosea, hata kuomba radhi inakuwaga issue. Nafikiri akina mama ni mashahidi. Yaani mwanaume kukwambia mke wangu sorry, unajua yani ni ngumu. Huwa tunashupaza shingo hivi kama vile hatujui chochote. Lakini as long as wewe ukiamua kunyamaza, hicho kiboko huwa kinatuumiza sana. Kinatuumiza sana. Hivyo ukiona mume wako amekosea, mwenza wako amekosea, usitake kwenda kulipiza. Maanake kuna wengine, wewe unatembea na hao, unafikiri wewe unapenda na mimi napendwa, na wewe unaweza kuanza kutembea huko. Yaani badala ya mwanaume kukupenda na kukuheshimu, hata kudharau, hata kuona takataka. Lakini umegundua, alafu umetulia kama hujajua kitu chochote. Yaani hicho kitu nashindwa kueleza hiyo feeling huwa inakuwaje, huwa tuna feel vipi, lakini huwa tunaumia sana. Yaani utajikuta tu mwanaume hata kama una kitu fulani alikuwa hafanyi, alikuwa anachelewa kurudi nyumbani, unaanza kuona huyo anawahi kurudi. Yaani unajikuta tu wewe mwenyewe. Anashindwa tu kukwambia kwa mke wangu naomba unisamehe, lakini kwa matendo utagundua kuwa huyu jamaa ana change. Haihitaji ufundi mwingi. Ni pale unapokuta amefanya jambo, amefanya kosa, wewe usipanic. Chukulia kawaida. Alafu siku nyingine unaweza kumuuliza, ese, lakini unajua hiki unachokifanya sio kizuri. Yaani hicho kitu ni kama kidonda. Utaona mwanaume mwenyewe anatulia. Hata aende safari ya mbali, hawezi kufanya ujinga. Kuliko ile ukimjibisha, ukimsemesha, nikiona umenigundua hapa, natafuta pale, nikiona umepagundua pale, natafuta kule, nikiona natafuta kule. Lakini ukiwa hivyo smart, nakwambia hii ni zaidi ya dawa. Nafikiri tumeweza kuelewana vizuri kwenye hicho kipengele. Kwa hiyo mwanamke, play your role. Cheza kwenye nafasi yako. Tumia hekima na busara ambazo Mungu amekupa kumbadilisha mwanaume. Kwa sababu kumbuka, mwanaume yeye anajiona ni mtawala tayari. Ukitaka kupambana naye ni kama anaona unaishusha ile heshima yake, ile hadhi yake unampeleka chini. Mwanaume hataki hiyo, anataka kuheshimiwa, anataka kuabudiwa. Lakini yule anayetaka kuheshimiwa na kuabudiwa, akifanya kosa, ukimnyamazia, unakuwa umemuumiza sana. Lakini hicho kitu kitamfanya akupende na akuheshimu vibaya mno. Mpaka utashangaa kwa hii jamaa imekuwaje? Ni lile tu. Hata kesho mwanamke ukikosea jambo, inakuwa ni rahisi sana kwake kukusamea automatic bila kufanya kitu chochote, kwa sababu ulishafanya kitu ambacho kiligusa moyo wake, kiliumiza moyo wake. Sasa najiuliza, hivi nitalipaje?
Kulipa ni kuanza kutulia mwenyewe na kuacha zile tabia. Hata usipomwambia ziache, mwenyewe atabadilika. Nafikiri tumeelewana vizuri. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.